Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu ta'ala hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na series yetu hii au silsila hii ya kuzungumzia mambo ya itikadi, na bado tuko katika masala ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado tupo katika kuzijadili dalili ambazo kwamba zimetegemewa na kundi la kwanza, kundi la wale wenye kuamini kwamba Allah ataonekana, na bado tupo katika kutazama aya za Qur'ani. Inshallah darasa inayofuata uhai uzima itakuwa ndiyo darasa ya mwisho katika darasa ambazo kwamba zinazungumzia aya za Qur'ani ambazo kwamba wamezitegemea wale ambao kwamba ni itikadi ya kuonekana kwa Allah. Leo tunaangalia aya ambazo kwamba zinasema au ndani yake mmekuja neno liqa'ullahi. Liqa'ullahi, kumuona, kukutana na Mwenyezi Mungu. Aya hizo ziko nyingi sana katika Qur'ani. Kwa mfano ukisoma katika Suratul Kahfi aya mwisho kule utakuta faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yule ambaye kwamba anatarajia kukutana na Mola wake basi ni atende matendo mema, na nyinginezo ziko nyingi kama hizo. Na vile vile ukisoma katika Suratul Ankabut utakuta aya yenye kusema man kana yarju liqa'a Allahi fa inna ajala Allahi la'at, yule ambaye kwamba anatarajia kukutana na Allah basi ajali hiyo Mwenyezi Mungu muda huo au upo unakuja tu, alichokiandaa Mwenyezi Mungu ahadi yake inakuja. Kwa hivyo aya 5 ya sura Al-Ankabut. Kwa hivyo baadhi ya wenye kuonekana wenye itikadi ya kumuona Mungu kama alivyokuwa ametilia hoja al-Imam al-Fakhr Razi katika tafsiri yake na wengineo kwamba aya hizi ni ushahidi kwamba watu watamuona Allah, kwa sababu kasema kwamba watakutana na Allah. Ina maana atamuona Allah. Kukutana ni kukutana. Kukutana mie niko hapa na yupo hapo, tunaonana, tumekutana. Hivyo ndivyo walivyofahamu wenzetu. Lakini wenye itikadi ya kumuona ya kwamba Mwenyezi Mungu haonekani wakajibu kwamba hii haijawa dalili bado, kinatakiwa kitu cha uwazi. Siku zote masala ya itikadi lazima kitu ambacho kwamba hakina mushkila wote, kwa sababu liqa Allah imetumika katika Qur'ani na katika hadithi, na inafahamika kwamba makusudio ni nini? Ni kutoka katika hii nyumba ya dunia, kuondoka duniani ukaenda akhera, hapo unakuwa ndio umekutana na Mwenyezi Mungu. Samahati Sheikh Al-Khalili Al-Imam Badruddin a'azzahu Allah Ta'ala wa radiya anhu wa ardahu amelizungumzia hilo na akatoa mifano inayofuata. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu kwanza, ukianza kabla hujaja katika Qur'an na hadithi, katika lugha ya Kiarabu anasema kwamba Waarabu hawatofautiani kwamba inawezekana kipofu haoni akasema kwamba laqitu fulanan, nimekutana fulani, na kipofu haoni. Na hiyo ni lugha fasaha sahihi inakubalika. Hal kadhalika Waarabu wana kawaida wanasema kwamba laqitu min hadha al-amr shidda, au farajan au makhrajan au usran au yusran au khairan au sharran. Maneno ya Sheikh Khalili katika kitabu chake Al-Haq Dami anaijadili hoja hiyo kwamba katika jambo hili mie nimekutana na shida, nimekutana na faraja, nimekutana na njia ya kutokea katika tabu yangu, nimekutana na tabu, nimekutana na wepesi, nimekutana na khairi, nimekutana na shari. Na yote hayo mtu hakutani nayo, hakutani nayo kwa maana kuonana. Khairi haioni, kwa hiyo utaiona kama ni kitu Na kheri yenyewe hasa haionekani, ni ule muamala mtu anaofanya, utamuona yule mtu mwenyewe. Kama mtu anakufanyia kheri, utamuona mtu mwenyewe. Kama kheri hiyo ni kitu kakupa, utakiona kitu chenyewe. Lakini lile neno kheri lenyewe ni kitu arad, ni kitu ambacho kwamba hakikamatiki kwa mkono wala hakionekani kwa macho. Lakini pamoja na hayo, katika lugha ya Kiarabu ni sahihi kabisa kusema kwamba nimekutana na shida katika jambo hili, nimekutana na wepesi, nimekutana na kheri, nimekutana na shari. Huo ni katika upande wa lugha ya Kiarabu. Lakini sasa Qur'ani imeonyesha vile vile kwamba kuna mambo ambayo kwamba hayaonekani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno hilo hilo kwamba kukutana. Kwa mfano mauti. Mauti hayaonekani. Ikiwa yule mwenye kufa pale atamuona malaika, atamuona malaika. Mfahamiana eh? Yeye mwenyewe kama atajiona roho yake ataiona, ataona roho yake, kama mwili atauona, ataona. Lakini ile kitu mauti nini? Ile kufa. Kufa ni hali tu ambayo kwamba mwili unasambaratika kutokana na roho, au roho inasambaratika kutokana na mwili. Ndio kauli sahihi, yani Kiswahili fasaha. Roho inasambaratika kutokana na mwili. Ile hali ile ndio inaitwa mauti, ile mauti hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema vile Qur'an, walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqawhu, nyinyi mlikuwa mnatamani kufa, mnatamani mauti kabla hamjakutana nayo au hamjayakuta. Haya, vipi? Mbona Mwenyezi Mungu hapa anatuambia hivyo? Ilhali nyinyi mnasema kwamba kule aya zenye kusema kukutana na Mungu maana yake ni kumuona. Je, mauti unayaona? Lakini zaidi ya hayo ni kwamba watu wenye itikadi ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaona kwamba hii kumuona Mwenyezi Mungu ndio malipo makubwa. Wote wanazungumza mambo haya kila kwamba malipo makubwa yao kushinda yote, vyote vinasema hivyo, ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu ikiwa unaitakidi hivyo, halafu ngoja ukapinda tena ukanambia, lakini na makafiri watamuona na wanafiki watamuona. Hapo ndio kidogo kunakuwa na mushkila mkubwa kwamba malipo makubwa yao kushinda yote ayapate mnafiki. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani katika aya 77 ya sura Tauba. Anasema kwamba fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, wale watu ambao kwamba wametoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu halafu hawajazitekeleza. Anasema kwamba fa'aqabahum nifaqan, hatima yao akawajalia ikawa ni nini? Unafiki. Fi qulubihim, katika nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakakutana naye. Kwa hivyo wanafiki nao watakutana na Mungu na watamuona vile vile. Maana kule tumeambiwa katika aya kwamba anayetarajia kukutana na Mwenyezi Mungu huona sema naye kwamba atamuona. Basi na hapa sema wanafiki watamuona vile vile Mungu, na kama atamuona Mungu wanafiki, kilichobakia ni nini tena? Na haya ndio malipo makubwa. Ni wazi kwamba hizi aya zimetazamwa kwa mtazamo juu juu. Halafu samahati Sheikh Khalili azahu Allah Ta'ala katika kitabu chake Al-Haq Ad-Damir akanukuu maneno ya mmoja wa wanavyuoni na vile vile kuna aya katika sura Al-Inshiqaq aya 6, ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika qadha famulaqih, ewe mtu we, hakika wewe, kwa tafsiri ya Sheikh Abdul Salam nakumbuka akasema kwamba unajikusuru kusuru. Wengine wamefasiri kwamba unafanya kazi ya tabu yani. Lakini famulaqihi, utaikuta. Sasa utaikuta kitu gani? Ukisema kwamba atamkuta hiyo he ya mulaqihi, kwamba atamkuta Mungu, ndiye yale yale huyu mtu huyu ambaye kwamba kahiyo moto, mtu muovu anakutana na Mungu. Maana mtu muovu nazungumzia insanu hapa, anakusudiwa ni mtu yule ambaye kwamba anafanya vile kinyume na Mungu alivyoamrisha, anajishughulisha na mambo ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema famulaqi. Lakini hii tafsiri hiyo tukijalia, mafasiri ya wengi hawafasiri hivyo.
Wanafasiri famulaqihi, utakuta malipo yale matendo yako, au utayakuta matendo yako. Sasa utayakuta matendo yako, matendo hayakuti akhera. Yaani mtu kama kazini hapa, kule haonekani tena nazini, kule kuna malipo ya zina. Kama mtu hapa kanywa pombe, kule tena haendi na chupa la pombe tena, anapata malipo ya pombe yake aliyokunywa hapa. Mfahamiana kwamba atayakuta ni malipo yake. Lakini hali kadhalika kama kwamba kwa hivyo kile kitu chenyewe hakioni, lakini Mwenyezi Mungu anasema hivi, anasema famulaqi, atakutana nayo. Atakutana nini? Malipo yake. Malipo si kile kitu chenyewe, lakini hapa dhamiri inarudi katika kadhan, famulaqihi. Kwa hivyo itakuwa ni kitendo chenyewe ndio utakachokikuta, na kitendo haikutikani. Na ukisema ni Mungu, basi sema itakuwa ni pale pale kwamba watu ambao kwamba si wema wanakutana na Mungu pia watamwona Mwenyezi Mungu vile vile. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ah, mtu ambaye kwamba anapenda kukutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anapenda kukutana naye. Al-Imam Ibn al-Athir katika sharh hadithi hii anasema kwamba al-muradu bi liqa'i Allahi al-masir ila ad-dar al-akhirah wa talabu ma 'inda Allah, makusudio ya kukutana na Mwenyezi Mungu ni kwenda akhera na kuyatafuta au kuyataka yapi yale ambayo kwamba yako Mwenyezi Mungu, pepo. Ndio makusudio yake. Halafu lakini kama tulivyosema kwamba kuna watu waovu watakutana na Mungu kwa mujibu wa maandiko yanavyosema, kama walivyoona katika Qur'ani, na kuna hadithi yenye kusema kwamba man fa'ala kadha, kwa mfano atakaye man iqtata haqqa muslim biyamini laqiya Allah wa alayhi ghadban wa huwa alayhi ghadban. Na hadithi kama hizo nyingi kwamba atakayefanya kitu fulani basi atakutana na Mwenyezi Mungu na Mungu kamghadhibikia. Huyu kaghadhibika na Mwenyezi Mungu, lakini anakutana na Mungu, anamuona. Kama atamuona basi ni vile vile malipo mazuri yao kushinda yote, kushinda pepo, kushinda Firdausi, kushinda mahurlaini, kushinda mito ya chemchemu za maji na asali. Ndio malipo makubwa yote kayapata mnafiki na kayapata mtu ambaye kama kaghadhibika na Mwenyezi Mungu. Utaona kwamba itikadi hii ni itikadi inajicontradict, inajigonga. Itikadi hii haikupata mashiko madhubuti katika Qur'ani na kwingineko vile vile. Ni itikadi ambayo kwamba watu walifanyia haraka wakachukua juu juu. Leo tunaishi hapa, insha Allah tabaraka wa taala tutakuwa tena na darsa ambayo itakuwa ni mwisho katika aya za Qur'ani ambazo kwamba wanategemea wale wenye kuona kama Mwenyezi Mungu ataonekana. Baada ya hapo tutakwenda kuziangalia, kuzitazama hadithi ambazo kwamba zimetegemewa katika kuthibitisha itikadi ya kumuona Mwenyezi Mungu. Hadithi nyingine tayari tumeshazungumzia ndani ya hizi aya. Kwa hivyo tutakwenda kutazama zile hadithi ambazo kwamba bado hatujazungumzia. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.